Madhara ya kutokutubu dhambi. Neno letu la msingi hapo ni dhambi. Sema dhambi. Sema tena dhambi. Rudia kwa sauti yako. Ndiyo, katika madhara ya kutokutubu dhambi, neno letu la msingi au la ufunguo ni dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni neno la Kiswahili ambalo limetokana na lugha ya Kiyunani. Lugha ya Kiyunani inaitwa hamatia, lakini kabla ya iko Kiswahili Waingereza walitafsiri au wazungu walitafsiri hilo hamatia kama missing the mark au kuiacha alama. Kwa hiyo dhambi au sin kwa Kiingereza, sin inatokana na neno la Kiyunani harmatia. Harmatia. H A R M A T I A, harmatia. Harmatia ndio missing the mark kwa Kiingereza. Missing the mark. Missing the mark. Missing the mark kwa maana ya Kiswahili kuiacha alama. Kuiacha alama. Kuiacha alama ipi? Mungu ametuwekea mstari kama mpaka. Hii ni njia. Nisikilize. Amen. Hii ni njia. Hapa huu ni mlango. Huu ni mlango. Sawa? Na ninapopita hapa, hii ni alama. Hii ni nini? Hii ni nguzo, hii ni nguzo. Kwa hiyo hapa nikisema nichepuke nije huku, maana yake nimesha iacha alama ambayo Mungu ameniwekea. Sawa? Nimekengeuka hapa, nikienda upande huu wa kulia nimetoka katika alama yangu ya kupita, njia yangu ya kupita. Nikienda upande huu wa kushoto, maana yake tayari nimeshahama katika alama, njia ambayo Mungu ameniwekea kupita. Tuko pamoja? Kwa hiyo nimemiss the mark. Nimeiacha alama. Nimehamatia. Nimekosea. Sheria za Mungu ambazo Mungu ametuwekea katika mpango wake, Mungu anataka tuzifuate zile sheria zake. Tunapozifuata zile sheria zake, manake tunapita katika njia ambazo Mungu anataka tuzipite. Akisema usiue, usiibe, usiseme uongo, usitamani, hizo ndio alama Mungu ametuwekea tuzipitie kwazo. Kwa hiyo tunapoacha yale maelekezo tukaiba, tumemiss the mark. Tumeiacha alama, tumekengeuka, tumekwenda katika njia ambayo hakutuamuru tuipite. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Mwambie mwenzako, baba anajenga msingi. Uwe hai. Naomba huu msingi usikupite. Amen. Usikupite. Kwa hiyo anataka upite mle ambamo yeye anataka upite. Kama ni humu, ni humu upite. Ukifanya hivi tayari umeshaacha nini? Umeshaiacha alama. Umemiss the mark. Ukienda huku umesha miss the mark. Anataka upite huku. Na unapopita kule ambako yeye anataka, ndipo ambapo yeye atafurahi. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sasa maandiko yanaeleza kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 23. Inaeleza habari ya dhambi. Dhambi ni ukaidi. Dhambi ni kama uchawi. Dhambi ni uasi. Angalia Samueli wa kwanza 15:22.
Samueli wa kwanza 15:22 hadi mstari wa 23. Samueli wa kwanza 15:22 hadi 23, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hebu sema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Naomba sauti yako. Rudia tena. Ndio, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Maneno haya Samueli alikuwa anamwambia Sauli. Anamwambia Sauli kipindi akiwa mfalme. Anasema kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Unapoasi maelekezo ya Mungu, unahesabiwa umefanya dhambi. Mungu anapokuambia fanya hiki, pita hapa, alafu usipite pale ambapo Mungu anataka upite, unaitwa wewe ni muasi. Umeiasi njia ya Mungu. Wewe ni mkaidi. Mwenye dhambi ni mkaidi. Anasema ukaidi ni kama vinyago na ukafiri. Ni ukafiri na vinyago. Akikwambia Bwana fanya hili, Mungu akikwambia fanya hili, alafu wewe usilifanye, ni mbishi, ni mkaidi, ni muasi, ni mkosaji, ni mwenye dhambi. Uwe hai. Uwe hai. Lakini kitabu cha Joshua, Joshua sura ya kwanza mstari wa 7, alafu Joshua 11:15. Joshua 1:7 alafu 11:15. Joshua 1:7 alafu Joshua 11:15. Kitabu cha Joshua. Angalia maandiko yanavyosema kitabu cha Joshua. Biblia inasema uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto. Angalia hapo. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Hebu sema usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto. Sema tena, upate kufanikiwa sana uendako. Usiache, usikubali kwenda mkono wa kuume au kushoto. Manake usiache alama, usimiss the mark, usikubali, usikengeuke, usiende huku au huku. Nyooka katika njia ambazo Mungu amekuwekea. Nyooka ili ufanikiwe unakoenda. Mungu anamwambia Joshua nabii wake, anasema, anamwambia uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Tenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache alama, Usiende kushoto wala usiende kulia, nyooka katika njia ile ili ufanikiwe unakoenda. Ili ufanikiwe unakoenda. Maana yake ukikengeuka ukakosea utahesabiwa ni mwenye dhambi. Bado tunatafsiri hiyo dhambi maana yake nini? Amen. Utaitwa mwenye dhambi. Ukiitwa mwenye dhambi, maana yake utakosa sifa za kusaidika na Mungu sawa sawa. Utakosa sifa za kupata msaada wa kiungu. Utakosa sifa za kupata mambo makubwa na mazuri ya kiungu. Utaenda kwa kubahatisha. Utaenda katika njia za kishetani, za ibilisi, ambazo hazitakuwa na maana kubwa katika maisha yako. Sasa dhara la kwanza la kutokutubu, dhara kwanza, kwenda jehanamu. Wengi tunafahamu kwenda jehanamu. Usipotubu dhambi uliyoifanya, haijalishi ni dhambi ya aina gani, usipotubu dhambi uliyoifanya, namba moja, utaenda jehanamu ya moto. Utaenda jehanamu ya moto. Utaenda jehanamu ya moto. The moment unakufa, pap, unaenda jehanamu. Unaenda kwenye moto wa milele. Amen. Amen. Hiyo iko wazi na situmii muda mwingi sana kwa sababu kila mmoja anajua kama wewe ni mtoto wa dini, iwe kwenye Ukristo, kwenye Uislamu, popote, unafahamu kuna jehanamu. Unafahamu kuna moto wa milele ambao wenye dhambi watatupwa huko. Kwa hilo liko hapo. Uwezi au unadharau toba, jehanamu ya moto ni ya kwako. Bahati mbaya unajisaulisha, haufahamu kwamba maisha yetu ni mafupi sana duniani hapa. Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Ana miaka 70 ya kuishi, akiwa na nguvu miaka 80. Sasa mwingine anasema Bwana utupe hekima tuweze kujua kuhesabu siku zetu. Tupe hekima tuweze kujua kuhesabu siku zetu. Kama sasa hivi nazungumza miaka yangu ya kuishi ni miaka 70, nina nguvu 80. Je, sasa nina miaka mingapi? Nina miaka mingapi sasa? Mimi Prophet Suguye nina miaka 45. Oh, nina miaka 45. Kwa hiyo najiongezea miaka 80 toa 45, tabaki 35. Mungu nisaidie kuhesabu vizuri. Ikiwezekana nikae na wewe nipate bonus ya kukaa miaka mingi zaidi. Nisaidie kuhesabu, nikae vizuri, ikiwezekana nikupendeze, uniongezee miaka mingi ya kuishi zaidi. Nitembee katika njia zako, nisikuasi. Na miaka mingapi? Nina miaka 70. 80 toa 70. 10. Ulikotoka ni mbali kuliko unako elekea. Unaishije na Mungu? Bwana tupe hekima tuweze kujua kuhesabu siku zetu. Kuhangaikia uponyaji, pokea, pokea, funguka, jenga nyumba, barikiwa, ni haki zetu. Tunapaswa kupata, lakini kumjua Mungu zaidi na kupata maarifa na hekima ya kiungu ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Una miaka 50, chukua 80 toa 50. Kama ndio una miaka sasa hivi 75, chukua 80 toa 75. Una miaka 80, mwambie Mungu nipo kwenye bonus.
Naomba niishi na wewe vizuri zaidi, ikiwezekana bonus zangu ziongezeke. Bibi ana miaka 85, ana miaka 90, 96, yuko kwenye bonus. Yuko kwenye nyongeza ya miaka yake. Yuko kwenye bonus ya miaka yake. Tuzidi kumshukuru Bwana kwa ajili yake. Lakini vipi kwako wewe leo? Wewe kijana ambaye upo sasa hivi, una miaka 15, una miaka 18, una miaka 20, 25. Usijisahau ulikotoka siko unakoelekea. Amen. Angalia unakoelekea ni wapi kama kijana. Mbona mambo mengi sana yamekuzonga na wakati mwingine unamdharau, unampuzia Bwana. Hutaki kushikamana na Mungu, hutaki kukaa na Mungu, unahisi kama maisha yako tu kwenye mstari yamejiseti, yani yatanyooka automatically. Hakuna kunyooka automatically, unayatengeneza mwenyewe hapa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, au ndivyo atakavyokuwa. Muone Mungu saizi anakusaidia, muone Mungu saizi katika ramani yake, alafu jitie umo kwenye njia zake, jitie kwenye ramani yake, jitie kwenye miongozo yake, lazima utaenda kufanikiwa. Dhara la pili la kutokutubu, kutokufanikiwa. Kutokufanikiwa. Kutokufanikiwa kwa ujumla wake hapo, na ni Mithali 28 mstari wa 13. Kutokufanikiwa. Usipotubu, usipoungama, usipokiri makosa yako mbele za Mungu, huwezi kufanikiwa. Kufanikiwa kivipi? Iwe kiroho, iwe kimwili. Mafanikio ya kiungu hayatakuwa katika maisha yako. Hayatakuwa katika maisha yako. Ile lugha ambayo anaizungumza mtumishi wa Mungu Yohana, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anaposema kwa mzee Gayo nimpendaye, alafu anasema kwa Gayo mpenzi, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa yale mafanikio ambayo Gayo anayazungumza hautayaona kwako, hayatakuja kwako kwa sababu haujatubu dhambi zako, haujatubu makosa yako. Angalia kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 28. Ukitoka Zaburi mbele unapata Mithali. Mithali 28 mstari wa 13. Anasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sema na mimi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hebu rudia tena hapo. Rudia kwa sauti yako. Bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Anasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Alafu kuna semicolon hapo, kuna vidoti viwili. Afichaye, tuishie hapo kwenye semicolon kama A. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hakuna kufanikiwa kwa aina yoyote kwa mtu anayeficha dhambi. Na nimejumlisha kwa ujumla wake, haijalishi ni dhambi ya aina gani. Ni mwizi, umeiba, unaficha. Ni tapeli, unajificha. Ni muongo, watu hawajui kwamba wewe ni muongo. Ni mla rushwa unayenuka, mpokea rushwa unayenuka, unajificha. Ni mtu ambaye umekuwa ni mwasharati kwa siri, mzinzi kwa siri, kahaba kwa siri. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hakuna kufanikiwa kwa namna yoyote ile kwa mtu afichaye dhambi. Niliogopa sana wakati Mungu ananionyesha lile kundi kubwa la watu katika ule uwanda niliowaambia, alafu wanabadilika wanakuwa miti kwenye matunda, matunda yanakuwa mawe, na baadaye katika kukua kwao inabadilika miti katika asili yake inakuwa ni miti mingine. Sema Mungu ni nini? Ndio Mungu ananiambia habari za watu wake. Swala sio kupokea baraka na matunda. Kuna kitu gani ndani ambacho kiko ndani yako unakificha? Kuna uovu gani unaoficha ndani? Huo uovu utazuia mafanikio yako makubwa mbele ya safari. Mashujaa wengi wa imani waliofanikiwa sana walikuwa marafiki wa Mungu ambao hawakuficha makosa, hawakuficha dhambi zao, walitubu dhambi zao. Mwangalie Ibrahim, alikuwa rafiki wa Mungu, hakuwa mwepesi wa dhambi. Mwangalie Ayubu, alikuwa rafiki wa Mungu, hakuwa mwepesi wa dhambi. Maandiko nasema ni mtu aliyetoka nchi ya Usi, lakini ni mtu aliyekuwa anamcha Mungu, mhofu Mungu, mchaji wa Mungu, aliyeepukana na uovu. Maandiko yanamtaja hivyo, aliepukana na uovu Ayubu, mpaka shetani anamuonea wivu, anaenda kuomba kibali kwa Mungu ili aweze kumdhuru Ayubu. Na Mungu anamwambia shetani, umetoka wapi? Umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu, mwaminifu wangu, mtu aliyeachana uovu? Shetani anajenga hoja kwa Ayubu, shetani anajenga hoja kwa Mungu, anamwambia huyo Ayubu yu akucha bule, anakufuata bule. Angalia jinsi ambavyo mali zake ulivyozilinda. Anasema umemzingira kwa ukigo, kwa ulinzi. Hebu angalia pale Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza alafu twende mstari wa 6. Labda tusome yote ili tupate picha vizuri. Tumuone huyu mtu kidogo tu, alafu tuone nini ambacho kilikuwa yani chanzo cha mafanikio yake. Ilikuwa ni mtu ambaye alijua nafanikiwa kwa sababu ya kuepuka uovu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Hebu sema, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Sikiliza sasa. Mkamilifu, mcha Mungu, ameepukana na uovu, ameepukana na dhambi. Inawezekana kabisa kuziepuka dhambi. Sio kwamba hutakosea, hapana. Unaweza kukosea kwa bahati mbaya au kwa hila za adui, lakini bado kuna nafasi ya kutengeneza. Sema amen. Anasema hivi, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Wana 7 kwa maana ya wanaume, vijana wa kiume walikuwa 7 na binti watatu, watoto 10. Mali yake nayo yalikuwa ni, angalia inatajwa mali sasa, angalia mali zake, utajiri wake. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Muulize mwenzako, una kondoo wangapi? Unao hata 10? Unao hata 10? Huyu ana kondoo 7,000, 1,000, 2,000, 7,000, alafu amebaki na Mungu, ameepukana uovu, ameepukana na dhambi. Mali zake nazo ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, na jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe ni wale maksai, wale wa kilimo wanaotembea wawili wawili, wa kulimia. Maanake ng'ombe 1,000 hawa sasa. Na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana, hawahesabiki. Wafanyakazi, ma house girl, ma house boy, watoto.
Wajukuu na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Maumbu manake ni madada, lugha ya kizamani kidogo. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu, angalia hapo mstari wa 5. Angalia mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Unawatakasa nini? Unatakasa dhambi. Akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao yote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu moyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Hebu sema, ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Rudia tena. Pamoja na utajiri wake wa ng'ombe, ngamia, punda, mali nyingi hizo, lakini alikuwa ameepukana na dhambi. Lakini alikuwa ni mwepesi wa kuomba rehema kwa ajili ya wanawe, hata kwa sadaka. Anachukua sadaka anapeleka mbele za madhabahu ya Bwana, anatoa sadaka ya kila mmoja kwa watoto wote 10, wanawe wale wa kiume 7, mabinti wale au maumbu yale watatu. Kila mmoja anamtolea sadaka nzito. Anasema yumkini wanangu hawa wamefanya Bwana dhambi. Walipokuwa kwenye sherehe zao huko, wana birthday ya mmoja wao, wanakula wanakunywa, huenda wamemkufuru Bwana, huenda wameogeshana vyakula, huenda wameogeshana soda na vinywaji vingine, huenda wamecheza mpaka wakasema haya ndio maisha Bwana, hakuna kama sisi. Mungu naomba uwasamee, uwatakase. Anawaombea rehema, anajua nisipotubu kwa ajili yao huenda ikawa maisha yangu yakaporomoka, nikaja kuwa maskini wa kutupwa. Usipo tubu dhambi, madhara yake ni kutokufanikiwa. Angalia mstari wa 6 sasa. Anaishi hivyo, ameepukana na uovu. Ayubu yuko na Mungu, wanaishi vizuri na wanawe anawatakasa, anaombea rehema. Mstari wa 6 anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Sasa hapa wana wa Mungu hapa ni somo kubwa hili. Ni kina nani hao? Nitakwambia siku nyingine. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, unatoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hizi sifa hata Mungu alizijua, anamwambia Shetani. Sio kwamba Ayubu alizijua mwenyewe akazimaintain zile sifa za kuwa mkamilifu, kumcha Mungu, kuepukana na uovu. Na Mungu alihakikisha anatembea katika njia za Mungu na sifa njema mpaka Mungu mwenyewe anajua. Ndipo Shetani, mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Aha. 10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Niangalie. Mapigo ya Ayubu ilikuwa ni hila ya Shetani, Sio kwamba Ayubu alikuwa amefanya dhambi, hapana. Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Alikuwa anafurahishwa na maisha ya Ayubu. Na Ibilisi alijua, Shetani alijua kabisa kwamba baraka za Ayubu chanzo chake halisi ni Mungu. Mungu ndiye aliyemfanikisha. Kwa hiyo ili kumpiga Ayubu ililazimu ajipendekeze katikati ya wana wa Mungu, Mungu amuone alafu amuulize umetoka wapi? Na akapita, Mungu akamuona akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Umetoka wapi? Akasema natoka kuzunguka zunguka huku na huko umo. Akamwambia okay, very good. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Umemwona mtu wangu nayejivunia naye, mtu mkamilifu, mwelekevu. Ukimpa maelekezo anayafanya vile vile. Mwelekevu, anayejua kuzielekea njia zangu, sheria zangu. Umemwona mtu aliyeepukana na uovu. Hizo hoja akasema najua kuzipanchi. Akamwambia huyo Ayubu, kwani yu akucha bure? Anamcha Bwana bure? Kumcha Bwana maana yake ni kumhofu Mungu na kuacha uovu. Anamhofu Mungu bure. Anasema angalia Mungu, ni kwa sababu umemzingira kwa ukigo. Ukigo ni kama ukuta, umemwekea fence. Umemzingira kwa ukigo pande zote, lakini umebarikia kazi ya mikono yake. Umembariki kazi ya mikono yake. Yaani akiweka punda mmoja, baada ya muda mfupi wanakuwa 10, 20. Akiweka ng'ombe tu hapa wawili, dume na jike, baada ya muda mfupi wale ng'ombe wameshaongezeka 10, 30. Yaani akiweka tu hapa sijui ngamia wawili, baada ya muda mfupi ng'ombe. Umebarikia kazi ya mikono yake, haidumai. Lakini anasema zaidi sana, mali zake zinaongezeka, zimeongezeka, zinaongezeka. Ndio maana anakufuata, ndio maana anakucha. Hata hivyo nilijua shetani alikuwa na akili. Kuna wengine wakibarikiwa wanamwacha Mungu. Ibilisi anajua anayepata ulinzi wa Mungu ni yule ambaye baada ya kubarikiwa anakaa na Mungu. Lakini ukimwacha Mungu, maana yake unakwenda kupigika zaidi, unaenda kushambuliwa zaidi. Sasa angalia, shetani alipoona kwamba hana namna ya kumuingia Ayubu, hana namna ya kumpiga Ayubu, anamwambia Mungu, sasa Mungu sikiliza, gusa mali zake, gusa mwili wake, piga mali, piga afya yake. Anasema huyu atakukufuru, huyu atakuacha. Mungu anamwambia sikiliza, yuko duniani, wewe si shetani, ulikuwa hivyo vitu viko chini ya uwezo wako, gusa, lakini uhai wake yeye mwenyewe tu usimguse, roho yake achana nayo. Ndio maandiko yanasema shetani akatoka mbele za Bwana. Kwa hiyo sio kila jaribu ambalo unalipitia wewe usidhani kwamba kuna mahali umekosea. Hapana, kuna wakati mwingine shetani kwa makusudi mazima anakuja kuyatafuta maisha yako, aone msimamo wako na Mungu ukoje. Atayajaribu maisha yako, atapiga biashara, atapiga afya, atapiga wakati mwingine watoto wako wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Walikuwa wanakwenda vizuri darasani, ghafla wanaporomoka kimasomo, kiuchumi, amini kimasomo. Alafu anasema, imekuwaje wanangu, mbona hawakuwa hivi? Imekuwaje wanangu, mbona hawakuwa hivi? Jamani, mbona kama wanaharibika? Oh, Mungu ameniacha. Basi unavunjika moyo. Ukiacha kuambatana na Mungu, sasa anasema yes, nimefurahi, nimeshinda. Nimeshinda. Lakini sasa kumbe Mungu anataka akuone wakati ambapo adui anapiga maisha yako, wewe ndio unaongeza bidii na Mungu, unaongeza bidii na Mungu, unaongeza bidii kwa Mungu, unaongeza bidii kwa Mungu, unaongeza bidii kwa Mungu. Atakapofyata mkia na maisha yako yanapiga hatua mara 7 kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Hebu muulize mwenzako, muulize, mwambie, je, Mungu anajivunia wewe? Tena muulize, na wa nyuma yako pia muulize. Anasema afichaye, Mithali 28:13, 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Nampenda sana Ayubu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye dhambi ikiwa ndani yake imetokea anatubu kwa Mungu. Akihisi wanao wamemkosea Mungu, anajua hawa ni wabishi, nikiwaambia twende tukaombe, twende tukasali, twende tukatubu, wanakuwa wabishi. Ngoja mimi niwasogeze mwenyewe kwa Bwana madhabahuni kwa sadaka, ili Mungu awasamee na kuwatakasa hata kule kule waliko. Tatu, dhara la tatu la kutokutubu, kuvunjika shingo na kukosa dawa. Kuna maana kubwa. Kuvunjika shingo na kukosa dawa. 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 Kadiri unavyosikia ujumbe wa Mungu ndani yako na unasikia hatia ndani, nimefanya dhambi, nimekosea, nimeua mtu, nimepiga mtu, nimedhulumu mtu, nimeiba haki ya mtu, nimeiba haki ya mtu waziwazi, na unasikia ndani yako nilichokifanya ni kitu kibaya na kinamhuzunisha na kumchukiza Mungu aliyekuumba wewe, aliyekuumba wewe. Lakini ukawa unapuuzia, hutaki kutubu, unapuuzia, hutaki kuungama. Ndugu zangu, hakuna anayekosea alafu asijue ndani yake amekosea. Hamna, hamna, hakuna. Tuna dhamiri wanadamu wote. Hiyo dhamiri iliyoko ndani ndio mahakama yako ya ndani. Ukifanya kosa, dhamiri yako inakuhukumu, dhamiri yako inakushtaki, dhamiri yako inakusuta. Umekosea, angalia, hata aibu huna, umefanya hiki, angalia. Ndani yako hakuna anayekuhubiria, lakini unasikia mwenyewe unahukumiwa ndani kwa kile ambacho umekifanya. Sasa kwa kile ambacho umekifanya, dhamiri yako inapokuwa inakuhukumu kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, alafu ukakosa moyo wa toba, ukakosa moyo uliopondeka, ukawa unapuuzia, unazidi kufanya mabaya, utaangamia, utavunjika shingo, utapoteza vitu vingi. Sio shingo hii ya kimwili, la hasha. Vitu vyako vingi vitapukutika, utaharibikiwa, utapata madhara makubwa, ambapo utakuwa kama mfu, utaanguka na hakuna wa kukuinua. Utaanguka na hakuna wa kukusaidia. Angalia kitabu cha Mithali, Mithali 29 mstari wa kwanza. Mithali 29 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: aonywae mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Hebu sema, aonywae mara nyingi. Sema tena, akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Aonywae mara nyingi. Leo umeambiwa acha zinaa, acha uzinzi wako, acha ukahaba wako. Bwana, wewe unajua starehe wewe, wewe unajua starehe wewe, wewe unajua raha wewe. Mmekuwa mazuzu tu huko kwenye Mungu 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 nini bwana? Unaonywa, unaonywa, dhamiri yako inakuonya, ndugu zako wanakuonya, watumishi wa Mungu wanakuonya, wanasema utavunjika shingo ghafla, utapata madhara ya ghafla, alafu utakosa dawa. Utakosa dawa. Utakosa dawa. Utapata kaswende, alafu utashangaa inagoma, haitaki kutoka. Haitaki kutoka. Utapata gonoria, haitaki kutoka. Litaingia HIV linapiga linakaa ndani huko, haitaki kutoka. Kwa hiyo mara nyingi umesikia alafu unashupaza shingo. Unashupaza shingo.
Lazima ifike mahali ione dhambi kama sumu ya maisha yako, ione dhambi kama roho fulani iliyokuja kuchinja maisha yako, sio ya kuentertain, sio ya kuifurahia. Dhambi ni dhambi, ibaki hivyo na ikatae kwenye maisha yako ili Mungu ajivunie wewe. Fika mahali, weka mstari, sema enough is enough, sifanyi tena hiki kitu, sitaki. Jiamulie mwenyewe, jiwekee nidhamu binafsi. Sitaki hiki, nimeamua kuacha, sitaki basi. Mungu nimefanya ni sawa, sitaki tena. Alafu muachie Mungu yeye atafanya nini kwako. Tusipende wakati mwingine kwa masika masika hivi tu, leo ndio pokea leo, pokea leo, baraka leo, then baada ya hapo wewe unaenda wapi? Ndugu zangu, nani alikufa hapa akazikwa na nyumba yake? Ha? Sio kwamba tutaki, tunataka, lakini tuhesabu nyakati ambazo Mungu ametupa za kuishi, tutaziacha. Nani alifariki akazikwa na nyumba zake? Nani alifariki wakaenda wakachukua pesa kwenye akaunti zote, hii akaunti ya dola, hii akaunti ya euro, hii akaunti ya shilingi, hii akaunti sijui ya randi, hii akaunti, alafu wakazikusanya wakasema haya, mdumbukizeni kwenye kaburi. Anazikwa, zile mali zinaacha ukorofi huko nyuma. Anazikwa hata kaburini, yani ngozi haijabadilika, vikao vimeshaanza vya mirathi. Watu wanagombea nafasi za kusimamia, apewe mjomba asimamie. Sio mjomba. Nani apewe mwanae wa kwanza? Hapana, ni mdogo huyo. Sisi wazee tupo hapa. Apewe nani? Apewe kaka yake mkubwa. Ugomvi. Baada ya hapo tuambiane hapa, nani atachukua nyumba, nani atakayechukua gari, nani atakayechukua mashamba, nani? Ugomvi. Ugomvi. Lakini wewe uliyekuwa unazihangaikia haupo. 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 Umeacha magari yako ya thamani huko. Umeacha mavieti kule, umeacha sijui makorokoro gani, magari mengi ya thamani umeacha. Umeacha majengo ya thamani, viwanja, mashamba umeacha, wanagombania. What is this? Hebu Mungu akupe hekima leo kutengeneza na yeye maisha yako, na ukae katika hizi njia ambazo nakuambia, ili maisha yako yawe na baraka mbele ya safari. Ukishupaza shingo yako, ukiwa mgumu wa moyo, shingo ni moyo wako, ni moyo wako. Ukiwa mgumu wa moyo, kutokuelewa na kutokutii maelekezo ya kiungu, utaanguka, utaangamia, alafu utakosa dawa ya kukutibu. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla na kukosa dawa. Atavunjika ghafla na kukosa dawa. Maana yake kinyume chake, ukionywa mara nyingi uwe mtu wa toba, usije kuvunjika, usije kuharibika, usije kuangamia. Uwe hai, uwe hai. Dhara la nne, kutokuona uso wa Mungu.
Kutokuona uso wa Mungu, kutokuona uso wa Mungu. Kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 16. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi 19. Fungua pale Biblia yako kama mwanafunzi mzuri saizi uweze kuangalia dhara hili la 4. Isaya 59, kutokuona uso wa Mungu. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi mstari wa 16. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka. Ile Bwana ina herufi kubwa zote, maana yake mkono wa Mungu. Tungesema tazama mkono wa Mungu haukupunguka. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili sasa. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Hebu sema, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Sema tena, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Mstari wa tatu. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo. Naona nilikwambia dhambi kwa Mungu zote ni sawa, iwe ni uongo nini hizo uzushi. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Kutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Kwa sababu hiyo hukumu ya haki ii mbali nasi, wala haki haitufikilii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenda katika giza kuu. Twapapasa papasa kutafuta ukuta kama vipofu. Naam, twapapasa papasa watu wasio na macho. Twajikwaa wakati wa adhuhuri, kama kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri. Kati yao waliowanda tumekuwa kama wafu. Sisi sote twanguruma kama dubu, twaomboleza kama ua. Twatazamia hukumu ya haki, lakini hapana, na wokovu, lakini umbali nasi. Maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu. Maana makosa yetu tunayo pamoja nasi, na maovu yetu tumeyajua. Katika kukosa na kumkana Bwana, na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi, kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni.
Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana. Maana kweli imeanguka katika njia kuu, na unyofu hauwezi kuingia. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. 16. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu, kwa kuwa hapana mwombezi. Hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Bwana tusaidie sana. Maelezo mengi, maneno mengi ya Mungu akituonyesha namna ambavyo kwa nini hataki kusikia maombi yetu. Anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Anasema lakini maovu yenu zimewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na Mungu wenu aliyewaumba. Anasema na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Sio kama Mungu hawezi kufanya, hapana. Sio Mungu hawezi kufungua, hapana. Sio Mungu hawezi kuponya, hapana. Sio Mungu hawezi kubariki, hapana. Sio Mungu hawezi kutulinda, hapana. Yesu anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie, kwa maana hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Hayo maandiko yako wazi kabisa. Lakini nini kinachomfanya Bwana asitende makuu kwetu? Maovu yetu. Kwa nini Mungu asikii maombi yetu, maovu yetu? Kwa nini Mungu ajibu kwa wakati dhambi zetu? Na anazitaja dhambi nyingi hapo chini, nyingi: uzushi, uongo. Anasema tunashika mimba za fira, tunazaa uovu. Fira, joka. Na mayai yale ya fira yakipasuliwa yanatoa nyoka. Tumezungukwa kama na buibui, kama utando wa buibui. Mungu atusaidie sana. Tumenaswa na uovu, tumekamatwa kila kona. Kwa kunaswa huko, tunapotokea tunaita Mungu asikii. Ni kama masikio yake yameziba automatically kwa sababu ya uovu wetu. Asikii. Sio kwamba hana mdomo, mdomo wa kujibu anao, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, anafunga mdomo. Bwana saidia, Bwana okoa, Bwana ponya, Bwana ibariki, kazuia mdomo. Wakati wa uhitaji inaonekana kana kwamba yuko mbali, lakini hayuko mbali nasi, yuko karibu na sisi. Tunapokea baraka, miujiza, mafanikio, vifaa vya kiroho huko na kule, lakini mbona tunavyovipata havidumu? Mbona havidumu tuvipatavyo? Mbona havikai kwa muda? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida sio kupokea, shida sio kutabiriwa, shida sio kuombewa, shida sio kuhamasishwa na matangazo na kujaa na kufunguliwa. Hapana. Shida iko ndani yetu, namna tunavyomjua Mungu. Tunamjuaje Mungu baada ya kuokolewa, baada ya kufunguliwa, baada ya kubarikiwa, baada ya kutabiriwa? Tunamjuaje Mungu? Tunaendeleaje na Mungu ili kumaintain zile baraka alizotupa?